Min al-a'mali salihati, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema au mazuri, allati yahrisu alaiha almu'minu fi hadhihi alayami, ambayo anatakiwa awe na pupa nayo Muislamu katika masiku haya, siyamu siti min Shawwal, ni kufunga swaumu ya sita katika huu mwezi wa Shawwal. Katika amali ambayo iliyokuwa njema baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Muislamu anatakiwa aende akaifunge funga ambayo ni ya sita. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man sama Ramadhana, yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatanisha na sita kutokamana na mwezi huu wa Shawwal, kana kasiyami dahri, anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Yule ambaye amefunga mwezi wa Ramadhan, baada ya kumalizika Ramadhan akaamua kufunga saumu ya sita, basi ajue ni kama amefunga mwaka mzima katika ulimwengu huu. Na hii sita katika mwezi wa Shawwal iko ndani ya mwezi wa Shawwal mzima. Kama wewe unadaiwa siku 5, siku 10, unaweza kuzilipa kisha ukafunga sita, na ikawa ubora na fadhila umepata vile vile amama Allah. Qala alulama, wamesema maulama, wa innama kana dhalika kasiyami dahri, na hakika si vinginevyo imekuwa hivyo ni kama mfano wa mtu aliyefunga mwaka mzima. Lianna alhasanata, kwa sababu ya jema moja analolifanya Muislamu, biashri amthaliha, inakuwa ni kama mfano wa mema 10 mfano wake. Yule mwenye kufanya jema moja analipwa mema 10 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faramadhanu biasharati ashhurin, unapofunga mwezi wa Ramadhan ni sawasawa umefunga miezi 10. Wa sitatu bishahraini, na hii sita inahesabika ni kama umefunga miezi miwili. Ya salam. Na ndani ya mwaka kuna miezi mingapi? Miezi 12. Kwa maana hiyo hisabu itakuja ni mwaka mzima. 10 katika miezi ambayo kwamba inahesabika kufunga mwezi mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhan, na miwili inahesabika ndani ya siyamu au ndani ya funga ya sita. Kwa hiyo hii ni fadhila, huu ni ubora, kila Muislamu anatakiwa awajibike. Lakini leo ma'al asafi shadid, hii swaumu ya sita imekwenda kuachiwa wazee. Kwa sababu gani? Wanaonekana wao ndio wako karibu na kuondoka duniani. Kijana bado anasema wacha niponde umri wangu, bado nikifika 70, 80. Yani ni kama ana guarantee na Allah, kama ana mkataba na Allah ya kwamba mimi nitafika miaka 80, 70. Akifika umri huo ndio ataanza kufunga ibada ya sita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hadithi niloisoma awali kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1164. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1403.